Naam, shukran sana. Karibu tena kwa awamu hii ya pili ya Jukwaa la KTN ambapo hii leo tunazungumza kuhusu uongozi wa vijana. Nikiwa studio niko naye Bwana Meshack Kimutai, ambapo naona arafa zimeshaanza kumiminika hapa. Kuna huyu anasema kwamba Meshack Kimutai, a real youth leader we all admire. We need and admire your leadership and generosity. Shaban Roberts. Ehe. Siasa kwa wote, tuwe tunaangalia mtu binafsi anaweza fanya nini akipewa nafasi, tusipuuze eti juu eti ni kijana anaweza kuwa na potential. Huyu anaunga mkono kwamba vijana sasa wapewe nafasi. Vijana bado hatujajiandaa, bado hatujajitegemea kifedha, hatujakuwa huru kimawazo, hatuna imani kwetu sisi wenyewe, wivu miongoni mwetu. Anaitwa Kaonge kutoka Kisii. Kwa hivyo fedha unazo? Manake najua kwamba Kenya lazima uwe na fedha za kugawa, akina mama wapewe leso, sijui nini.
Kwanza
Hizo siasa za aina gani hizi?
Bwana Frank, kwanza kabisa sisi kama vijana ambao tunagombea viti
Sio kama vijana, sisi ni vijana. Sema sisi vijana. Unaposema kama, ina maana kwamba vijana wako pale, sisi ni kama wao tu.
naam.
Ehe.
Sisi vijana ambao tunagombea hizi viti katika nchi hii ya Kenya, tuko na changamoto sana kwa sababu wale wanasiasa wa kitambo wamewafunza wananchi mambo ya pesa, waelewa?
Naam. Handouts tu. Naam.
Siku moja nilisema hapa KTN ya kwamba mimi katika pale constituency yangu mimi kuna siku niliona maajabu, Bwana Frank, waelewa? Kuna siku mtu amenikujia akaniambia, oh, ako na shida, ako na shida kabisa. Akaniambia shida yake ha? Nilikuwa natoka katika harambee fulani, wengi wakanifuata, lakini mmoja alikuwa analia kabisa, alikuwa na shida, alikuwa amefiliwa.
Naam.
Kwa hivyo nikasema, nikawaambia wale, wacha nimsaidie huyu, mimi sipeani pesa, wacha tu nimsaidie huyu ile kwa utu. Sasa nikampa pesa kidogo, ubaya yake akatoroka, akafukuzwa, hakupatikana. Wale vijana wale wakaenda kwake wakamngojea,
Atoe hela.
hakuja nyumbani.
Ndio.
Sasa wale wakaamua kuchoma nyumba, waelewa? Kwa hivyo mimi ningependa kuambia wananchi kwa jumla ya kwamba imefika wakati wa kumchagua kiongozi, sio kwa sababu ana hela ama kwa sababu anatoka jamii fulani ama kwa sababu anatoka dini fulani ama kwa sababu anatoka katika familia fulani. Tuchague viongozi ambao wako na sera, wako na manifesto ambayo inaweza kutuguza sisi kama wananchi na pia wale ambao wako marginalized.
Kwa sababu Meshack, ninavyofahamu mimi, jukumu la mbunge ni kwenda pale bungeni na kushiriki katika midahalo na kuunda sheria zinazopaswa kuendesha nchi hii.
Naam.
Sasa sisi wa Kenya tumezoea kwamba ikiwa huyu bwana hawezi akanipatia handout, kule kwetu Nyanza Kusini, Nyanza kule wanasema kwamba gonya gonya gonya. Mbunge anapofika basi hana amani kwake.
Aha. Yeah, naam.
Badala ya kumwambia kwamba mzee, tunaomba upeleke sheria fulani kule bungeni ya kushughulikia mambo fulani fulani hapa na pale, wana wanataka vijihela vidogo vidogo. Ningeomba usisitize hilo swala kwamba jamani, tunaelekea wapi?
Lakini inategemea jinsi ambavyo unawaongelesha wananchi. Kama mimi ninashikana vizuri sana na wale wananchi.
Ndio.
Mimi ni ule mtu wa chini na pia tunakuanga pamoja. Na pia inawezekana kufanya siasa bila pesa kwa sababu hapo mbeleni kulikuwa na mgombea mmoja wa kiti cha ubunge cha anaitwa Bwana Elijah Lagat.
Naam.
Alikuwa mkimbiaji. Kwa hivyo yeye alikuwa anafanya kampeni.
Aha.
Lakini sasa watu walikuwa wanangojea wanasiasa wengine wakija wakiwacha pesa, wale watu wanamwekea pesa yule mgombea mwingine, wanamwambia akifika wanamwambia, haya, sisi ule mwanasiasa alipita hapa ameacha hii, shika wekea gari mafuta.
Ehe.
Waelewa? Waelewa? So yaweza pia yakatendeka hivyo jinsi unavyoongelesha wananchi.
Ehe. Ndio.
Naam.
Arafa zinaendelea vijana. Kimutai, hongera na Mungu atimize ndoto yako. Anaitwa Mwangi akiwa Olkalou. Asante sana Mwangi. Sisi vijana wa Rongai Nakuru tunakuunga mkono na ni Hillary. Hillary kutoka huko. Ni Chacha Edwin kutoka Moi's Bridge. Nauliza Meshack anapigania uongozi katika chama kipi na anawania kiti kipi? Haya.
Mimi na wania kiti cha ubunge cha Emgwen kule Nandi County. Chama ni chama cha Jubilee.
Chama kipya chama ambayo inaleta Wakenya wote pamoja. Sisi tukiwa katika 2013 mimi nilisimama na URP na tumeamua ya kwamba Wakenya hawatapigana tena kwa sababu ya mambo ya mashindano ya kura, mashindano ya uongozi.
Aha.
Na sisi tumeamua kuwaleta Wakenya pamoja katika chama ambacho ni cha Jubilee, na tunawakaribisha Wakenya wote pamoja ili tufanye nini?
Aha.
Tuweze kuendelea mbele pamoja.
Mnaposema unawakaribisha Wakenya wote katika chama cha Jubilee, ina maana kwamba demokrasia ya vyama vingi humu nchini huna habari nayo?
Mimi najua ya kwamba kuna wale ambao kidogo wanatofautiana na sisi, na mimi hata nimesema ya kwamba wa marafiki zetu wa CORD pia wakuje pamoja, wakuje na wa form chama moja. Waona kule Marekani kuna Democrat na kuna Republican ambazo ni front runners, so that tusikuwe na confusion mingi za vyama nini na nini. Hapa Kenya tukue na zile msingi za vyama.
Kidogo kuna simu kutoka Baringo, Batonjo. Batonjo ama Matonjo? Hello.
Halo
Unaitwa Matonjo ama Batonjo?
Bartonjo.
Batonjo, karibu kwenye jukwaa. Unasemaje bwana?
Asante sana ndugu yangu. Habari ya leo bwana?
Safi, nashukuru bwana.
Ni Bartonjo bwana, Burumga Bartonjo.
Naam, naam, naam.
Nataka mnipongeze kwanza Meshack Mutai.
Ehe, amepokea?
Habari bwana Meshack Mutai.
Asante sana, niko salama.
Iyo mnao.
Endelea tu.
Aha, nakusikiza, nakusikiza.
Iyo mnao. Aya, nataka niseme hivi bwana.
Ndio.
Aha.
Ujimwage kiwanja kamili.
Aha.
Sisi tuko tayari kusupport wewe.
Asante.
Wewe utuite kwa table round.
Aha.
Tukipost wewe.
Aha.
Tumejivunia wewe kabisa kwa sababu bwana umejimwaga kiwanja.
Asante sana.
Unajua wanaume huwa wanaonanga kwa kiwanja bwana.
Aha.
Batonjo, ndakuuliza. Uongozi wa vijana unaona vipi? Huyu mbona unampigia debe? Mbona hutaki wazee?
Vijana wanajua shida ya vijana.
Ehe.
Kwa sababu vijana wazee wameshiba kwa muda ile wamekula, waje vijana wakule.
Ndio. Ehe. Wakula.
Waje vijana wakule.
Kwa hivyo mambo ni kula tu, kumbe sio uongozi. Anaenda tu kule kupata mishahara minono minono alafu
Hapana, kwa sababu tutakuwa karibu na yeye, tutakuwa tunakamata yeye, tutakuwa tunaogopa yeye.
Shukrani sana, shukrani sana ndugu Batonjo kutoka Baringo.
Asante.
Huyo anaonekana ni shabiki wako sana, anafuatilia sana masuala yako. Kwa hivyo ulikuwa unasema kuhusu sera zako.
Naam. Katika zile sera nimesema ya kwamba nitatilia mkazo sana empowerment. Katika pia kuna maneno ya infrastructure.
Ndio.
Maneno ya kujenga zile technical institutes katika kila wadi.
Aha.
Kuna wadi ya Kapsabet, kuna wadi ya Kilibwoni na kuna wadi ya Chepkumia na ile wadi ya Kapkangani.
Yes.
Alafu pia katika mambo ya infrastructure kuna mambo ya barabara. Bwana Frank, pale kwetu kuna barabara ambayo inaanzia mahali inaitwa Arwos inaenda mpaka Lessos. Barabara inapita mahali inaitwa Kapnyeberai. Hiyo barabara ni ya national government, ilikuwa na lami kitambo, lakini hivi majuzi imeanza kuharibika haribika kidogo, badala ya kufanyiwa recarpeting ikakuja ikawekwa murram juu.
Naam.
Wewe umeona mambo kama hiyo Kenya hii?
Kwa hivyo ungependa nini lifanyike?
Eh? Kwa hivyo sisi watu wa pale waliniita, walikuwa wamekasirika sana, wakafanya maandamano.
Walikuita wewe? Hawajaenda kwa mbunge.
Sasa mbunge yako wapi? Hapatikani wewe?
Huyu ni mbunge anaitwa nani by the way mbunge? Jina lake nani? Nataka
Ni anaitwa Kimutai kama mimi.
Aha. Ningependa nimwalike wiki ijayo manake huenda ikawa unamchafulia jina lakini yeye ni mchapakazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Kimutai, popote pale ulipo, basi wiki ijayo kama unatusikiliza, kama unatazama, basi ningependa utafute muda uje hapa ujibu haya maswali ambayo yamewekwa hapa mezani kwamba je, umekuwa mtoro bungeni namna gani? Kwa hivyo tutampatia right of reply, sivyo?
Kwa hivyo katika mambo ya barabara pia mimi nimepetition. Nilisema ya kwamba sitangoja niingie pale ndani. Nimepetition nikasema ya kwamba barabara hiyo lazima ifanye nini, itengenezwe. Na sasa tunaongea na viongozi kadhaa wa pale Nandi County tuone ya kwamba hiyo barabara itatengenezwa. Na hiyo barabara inatokezea mahali ambapo kuna hiyo factory ya fertilizer, mahali ambayo inaitwa Kesses. Kwa hivyo ikitengenezwa, wale wakulima pale watakuwa wanaweza kufanya nini?
Watakuwa na mobility ya mazao zao kwenda katika Eldoret na uwanja ndege wa Eldoret, na pia waweze kupata fertilizer pale katika bei ile ambayo ni ya chini.
Aha.
Pia Bwana Frank, mimi niko na azimio moja pia katika hiyo. Kuna wadi fulani ya Kilibwoni ambayo ni wadi ya pili kwa ukubwa katika Kenya hii.
Ndio.
Wale watu wa IB, wale wa boundaries ambao walikuwa wanafanya boundaries walikuwa wanafaa waseme wanafaa watengeneze wadi mbili, lakini wale watu walipigana nini kwa sababu ya mpaka utapita wapi utapita wapi, mpaka time ikafanya nini ikaenda mbele.
Aha.
Kwa hivyo wakawekwa tu ikuwe wadi moja. Kwa hivyo mimi sasa hivi niko katika ile harakati ya kusanya signatures ili tuweze kupetition kwa public interest, tuweze tuweke katika ule uchaguzi wa mwaka 2022 tuweze tukuwe na wodi ya Kipsigak na wodi ya Kilibwoni kando, kwa sababu wale watu wakiwa na wodi moja katika mambo ya devolution hawezi wakapata ile devolution, haiwezi ikafikia kila mtu kwa sababu eneo ni kubwa sana.
Naam. Aha. Aha.
Naam.
Alafu swali langu jingine ni kwamba labda ushauri wako kwa vijana kuhusu, manake msimu wa siasa ndio huo, ushaingia, ushabisha hodi. Vijana wanapenda kujihusisha na mambo ya kurusha mawe, kutukana watu na kadhalika. Msimu huu ungependa kutoa ushauri gani kwa vijana kuhusu machafuko?
Niliposema mbeleni ni ya kwamba sisi kama wananchi kwanza kabisa tunafaa tujue ya kwamba sisi ni mandugu, sisi ni majirani, na tusiweze kupigana kwa sababu ya mashindano ya kisiasa ama mashindano ya uongozi. Na pia viongozi wanafaa walete watu pamoja.
Aha.
Alafu kitu kingine pia, ushauri wangu kwa vijana ni ya kwamba sisi kama vijana tuweze tujiunge mkono sisi wenyewe. Tuunge mkono wale vijana ambao wanasimama.
Aha.
Ukiwa pale Mombasa, ukiwa Nairobi, ukiwa Kisumu, ukiwa wapi, ukiona kijana anasimama, wewe muunge mkono, kwa sababu huyo ndo anajua shida yetu. Sisi tuko na shida sana kama vijana, wakati mwingine tunajiona kama hatujiwezi. Na yule kijana akiweza kusimama, wanaona huyu ni kaa sisi tu, atafanya nini?
Aha. Yeah.
Wanafikiria viongozi wanatoka mbinguni ama sijui wapi. Kwa hivyo sisi kama vijana, kwa sababu na tukijiunga mkono sisi wenyewe, tukiunga vijana wenzetu, tutaweza kushinda kwa sababu sisi ndo majority. Naam.
Ah, na umenifurahisha sana.
Aha.
KTN News, mbona msiwaite wanafunzi au wanafunzi moja atoa sababu? Hapana, sio hiyo. Hiyo ni nyingine kabisa. Ah, siasa kwa wote, tuwe tunaangalia mtu binafsi. Ah, hiyo tulishaisoma. Mimi ni Jacqueline kutoka ndani. Napongeza huyo kijana atie bidii sana atuwakilishe.
Naam.
Ah, Chamkeweri. Chamke ndio?
Chamgei ni kusema habari yako. Sasa unasema missing.
Ah. Missing. Kazi kwa vijana, pesa kwa vijana. Andrew Siele kutoka Moiben. Hi KTN, siasa ya Kenya iachiwe vijana, wazee waende nyumbani. Ni Simon Member kutoka Kitengela. Sijui vijana ni umri gani hadi gani? Hadi.
Sasa hata huyo Simon amesema ukweli kabisa.
Yeah. Ndio.
Hata katika ile mambo ya constituency level, vijana waachiwe uongozi, wazee waende wapi? Nyumbani. Katika ile
Ngoja kidogo, kuna simu. Boniface kutoka Migori. Hujambo Boniface? Boniface, hujambo?
Jambo, habari zenyu?
Salama kabisa. Unapiga simu kutoka Migori?
Napiga simu kutoka Migori.
Aha, endelea basi.
Mimi jambo langu la kwanza ni kushukuru Meshack.
Naam.
Hakika kumaliza ukabila Kenya hii ni vijana watamaliza, sio wazee.
Ndio.
Halo?
Naam, nakupata ndugu yangu.
Ya, kumaliza ukabila Kenya hii ni sisi vijana tutaumaliza ukabila.
Ndio.
Na vile Meshack ameanzisha mwendo huu, mimi napiga kutoka Migori, ni sehemu tofauti na ambapo atasimama.
Aha.
Lakini nimefurahishwa na hali ama ile mwendo ameanza ya siasa.
Ndio.
Ametuwakilisha sisi vijana na Meshack, mimi nakuona nyingi kwa Facebook, lakini natamani kukutana nawe ili nikupe pongezi, ingawaje natoka sehemu nyingine.
Yeah.
Mimi langu tu ni hongera, na vijana wengi wote Kenya nzima tufuate mtindo huu, manake huu ndio mtindo ambao itatuleta sisi wa Kenya pamoja katika mashule, katika kila hali ya Kenya hii.
Aha.
So ni asante kwa hilo jambo.
Asante sana. Asante sana bwana, umempa hongera sana. Charles Odhiambo kutoka Kisumu pia nakupata vizuri. Hujambo Charles?
Ujambo sana.
Sema si jambo, sio hujambo. Wewe namna gani bwana? Unaboronga lugha.
Umejua mimi ni Mjaluo.
Kwa hivyo Haya, endelea basi.
Lazima nishindwe.
Haya, sawa basi.
Habari ya KTN News.
Salama kabisa, tuwashukuru.
Mimi naitwa Charles Odhiambo.
Ndio.
Ningependa kuchangia huo mjadala.
Naam. Changia, sio kwamba ungependa, endelea kuchangia bwana.
Huyo jamaa ameanza vizuri.
Naam. Ndio.
Lakini umejua katika boma pia lazima kuwe na mzee wa kuleta advice.
Naam. Ehe.
Na ukiwa mzazi lazima uongoze vijana wadogo.
Ndio.
Na boma ukiwachia vijana wataharibu.
Wana
Kwa sababu
Mm.
tulipochagua serikali ya Jubilee ikawa uongozini, tumekuja kuipata kwamba ni vijana.
Ndio. Aha.
Lakini wamekuja kuharibu zaidi
Ehe.
kwa sababu hawana mzee wa kuwapatia advice.
Mm.
Sasa tunaonelea kwamba tuwe na mzee kwanza aongoze vijana, vijana wakuje chini chini wakipewa advice ndio wapate kuwa na uongozi mzuri.
Mhm. Asante sana Charles kutoka Kisumu, tumekupata vizuri kabisa ushauri wako, shukran sana.
Haya.
Nashukuru.
Haya, karibu sana. Naitwa John Kinyanjui, natazama swala nyeti na nagombea kiti cha MCA Murang'a. Mimi ni kijana, ningetaka kuwasiliana na Meshack. Uko kwa Facebook na Twitter na kadhalika.
Mimi niko katika Facebook @MeshackKimutai, Twitter @MeshackKimutai, Instagram @MeshackKimutai. Pia pale tunaweza kuwasiliana.
Ndio. Haraka haraka maana muda sasa ndio huo tena.
Ningependa kumjibu rafiki yangu. Naona hapo kwa mambo ya wazee alikuwa anaguzia kidogo yale ambayo ningesema before nikatize.
Mm.
Umeona juzi opinion polls imeambia Tinga afanye nini?
Mhm.
And staafu apumzike kidogo, aachie vijana usukani.
Staff.
Kwa hivyo yeye anasema ya kwamba wazee wanafaa wakuwe kwa sababu
Opinion poll ni mada ya siku nyingine, manake hapo pia kuna mdahalo kweli, watu wamelumbana hapa na pale katika social media na kadhalika.
naam.
Ningependa sana tuendelee, lakini muda ndio hivyo tena, umenipa kisogo, lakini tutakupa fursa tena siku nyingine uje tuwasiliane, uongee na vijana wenzako ili tupatie sera zako na kadhalika.
Aha. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana, tumekuwa naye Meshack Kimutai katika kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, ambapo hii leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tumezungumza masuala ya uongozi, siasa na wanasiasa, mambo ya vijana. Hivyo basi wale ambao mmechangia kupitia kwa arafa zenu hapa tunawashukuru sana. Wale ambao pia wamechangia kupitia kwa njia ya Twitter tunawashukuru sana. Kesho pia ni siku. Kutoka kwangu, jina langu ni Frank Otieno, nikimpisha mwenzangu Mwashirima Kapombe ambaye anakuletea taarifa za KTN leo hivi punde. Usiende mbali, kwaheri.